Naweza kusema for sure nilivyokuja sio kama ninavyoondoka.
Okay.
Yani sio kama ninavyoondoka. Tunatrainiwa in such a way kwamba yani wewe unaweza kujipambania. For instance, mimi imagine tukiwa form 5 tumemaliza topic za form 5 na 6. Kwa hiyo form 5 akija na naweza nikampigisha topic ya form 5, ya form 6.
Okay. Bado tupo katika shule ya Wari Secondary School Machame. Nimekutana hapa na moja kati ya magraduator. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Faith.
Nani?
Faith.
Faith. Jina lako lina maana gani?
Imani.
Na ndivyo ulivyo?
Yes.
Mbona kama una ni uongo.
Kweli.
Miaka yako miwili ilikuwaje? Unaizungumziaje miaka yako miwili hapa Wari Secondary School?
Ah, kwa kweli siwezi kusema safari ilikuwa ni rahisi because yeah, hustling lazima iwepo because yani ya advance msuli lazima uwepo wa kutosha. So yeah, haikuwa rahisi, ilikuwa safari ya mapambano hivyo.
Watu wanasema hivi, eti watu wanadeka.
Hapa hapa Wari.
Eh, kuna boys wananiambia eti girls wanadeka deka sijui nani. Umesoma kozi gani?
PCB.
PCB. Eti wanadeka. Somo gani lilikuwa gumu sana?
Kwangu mimi? Physics.
Kuna mtu kaniambia biology. Ina vipengele vingi.
Kwangu mimi sasa biology ndo pa kupumzikia at least.
Ila physics ilikuwa hatari.
Acha kabisa.
Okay. Leo hii kuna waliomaliza form 4 wanaingia, wanasubiri mtoke wao waingie, si ndio? Unamwambia nini? Usimkatishe tamaa.
Kwanza, yani si nisemeje? Yani kusoma advance needs passion. Kwa mfano, yani unajua kama kitu unakipenda utakipambania. Yeah, and also yani wakija advance, yani wajitambue kwa kweli. Yani jinsi ya kusoma advance sio kama O level. Yani huku yani si nisemeje, unaweza kufundishwa lakini bila msuli wako binafsi au utoboi. Wasome. Yeah, sio kwamba maisha advance ni magumu sana. Hapana. Ni wewe tu kuwa na bidii hivyo. Basi nawakaribisha sana hapa.
Unawakaribisha hapa Wari Secondary School.
Especially kombi yangu mimi PCB.
PCB. Kwa sababu ni walimu ndo wale wanakufanya ujivunie au ni aina ya ufundishaji?
Kwa kweli aina ya ufundishaji. Yani for sure hapa tunatrainiwa in such a way kwamba yani wewe unaweza kujipambania. For instance, mimi imagine tukiwa form 5 tumemaliza topic za form 5 na 6. Kwa hiyo form 5 akija na naweza nikampigisha topic ya form 5, ya form 6.
Okay.
So yeah, yani tunatrainiwa in such a way, yani mnakuwa teachers, one teach another one.
Okay.
So yeah.
Na wanasema ukishaanza kuwa kufundisha watu manake wewe material haya kutoki.
Yeah.
Ndio yanazidi kubaki akilini mwako. Sasa nataka udescribe ile miaka yako miwili kwa msemo mmoja wa Kiswahili.
Haraka haraka haina baraka.
Okay, kwa hiyo vitu ni taratibu. Basi mimi na wape, unajua una watu wako wa nguvu ambao leo hii unavyo graduate ni wamechangia kwa asilimia kubwa sana kufika hapa. Ongea nao basi.
Kwanza kabisa nataka niwashukuru wazazi wangu kwa sababu yeah, without my parents wasingenilipia ada hivyo nisingekuwa hapa today. Yeah. Cha pili walimu wangu for sure, yani they're not only teachers, they are my coaches. Yani hapa yani they train us, they teach us, wanatulea. Yeah. And napenda pia kuwashukuru marafiki zangu. Unajua kwenye maisha advance, yani kuna muda inafika, yani you really need someone to, si nisemeje, yani mtu, yani lazima tu utahitaji watu wa kuishi nao. Yani ukisema unajua O level unaweza ukasema I have a very small circle, naishi na watu wachache na nini, lakini advance it's different. Yani cooperation, yani it's all about cooperation. Kwa sababu kwa mfano mimi si nimekuambia kwamba hivyo tumemaliza topic zetu za 5 na 6 huko form 5. Form 6 it's all about revision, discussions na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta vitu ambavyo labda ulikuwa hujaelewa vizuri, hujamaster na nini, unakuja kumaster through your friends. Kwa hiyo pia ningependa sana kuwashukuru sana sana marafiki zangu, yeah, na uongozi wa shule kwa ujumla. Yeah, yani naweza kusema for sure nilivyokuja sio kama ninavyoondoka.
Okay.
Yani sio kama ninavyoondoka.
Okay.
So yeah.
Haya, kumbe unaenda kusoma kombi kozi gani? Ukimaliza hapa na chuo gani?
Kwa kweli mimi natamani Nikasome MD. Yeah, nikasome MD chuo cha Muhimbili. Mungu akijalia, na naamini kwamba Mungu atanisaidia kweli. Yeah, kwa msuli tuliopiga naamini nitapata matokeo ambayo yataniwezesha kwenda huko. So yeah.
Basi Mungu akutangulie. Safari yako ya miaka 2 ilimebebwa na msemo gani katika Biblia na neno gani katika Biblia, mstari gani?
Oh. Okay. Mstari kitabu cha Joshua sura ya kwanza mstari wa 9 pale. Mungu anasema sitakuacha. Kwa kweli, yani kwenye hii safari yangu aliyenibeba ni Mungu. Yani there's some things unashangaa vitu vinatokea tu huelewi ni nini, nguvu ya maombi, nguvu ya kusali. So yeah, and na wa insist sana watu wote watakuja advance. Yeah, yani wasimwache Mungu. Kwa kweli Mungu ni kila kitu. God is everything. Yani kuna vitu unaweza kushangaa huwezi, lakini unashangaa suddenly kitu kimepush through, huelewi. It's just God. So yeah.
Basi nakushukuru sana.
Asante.